Mambo vipi Tanzania, mimi naitwa Justin Shedi, karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na ni sehemu pekee ambayo tunakupa story pamoja na vitu mbalimbali ambavyo tuna imani unapenda kuvifahamu na ni haki yako kuweza kuvifahamu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia hiyo haitoshi. Ukibonyeza kialama cha kengele unajipa nafasi ya kuweza kupata video pamoja na story mbalimbali tunazoziweka na zitakujia kwa uharaka, kwa sababu ukibonyeza hapo ujumbe utakujia moja kwa moja kwenye simu yako. Huwezi tena kusubiri mpaka usearch Bongo Fasta ndio ukute story. Tukiweka tu wanakwambia kwamba Bongo Fasta wameweka story fulani. Sasa twende kwenye story ya leo iliyotukutanisha mimi na wewe hapa. Wengi tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa akizungumziwa sana kuhusiana na kuondoka kwake WCB, na watu wengi sana wamekuwa wakianza kumrushia madongo, hasa wale mashabiki damdamu wa WCB. Baadhi wameanza kumshutumu na kidai kwamba atafulia hivi karibuni, lakini Harmonize ameendelea kufanya vitu vizuri na watu wengi sasa hivi wameshaanza kuridhika kwamba Harmonize hayupo tena WCB. Lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wengi hawajavinotice kuhusiana na Harmonize, ana DJ wake ambaye anaitwa DJ7, na Harmonize kupitia mtandao wake wa Instagram mara nyingi amekuwa akimposti sana huyo DJ7, lakini pia hata watu wake wa karibu kama kina Bodyguard, wakina Mood na wakina Jose wa Mipango, warafiki zake wengi wanaokuwa nao pamoja amekuwa akiwapost. Lakini jambo jingine ambalo watu wamekuwa hawalifahamu ni kuhusiana na mahusiano ya DJ wa Harmonize DJ7 pamoja na msanii wa Bongo Flava Lina ambaye anafahamika kwa jina jingine kama Ndege Mnana, na mahusiano yao hayo yamekuwa yakiwa public, japokuwa yamekuwa hayana kiki sana, lakini yamekuwa ni mahusiano ambayo yameendelea na yamekuwa akifanya vitu vyao. Lakini Harmonize ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanayapenda haya mahusiano na ameonyesha kuyavalia njuga sana, kwa sababu muda mwingi Harmonize ndo amekuwa akiwapost Lina pamoja na mpenzi wake DJ7, na muda mwingi sana DJ7 anapokuwa na Harmonize basi lazima Lina atakuwepo. Lakini kwa upande wa Harmonize amekuwa akiwachukua video mbalimbali na clips mbalimbali na kuziweka kupitia mtandao wake wa Instagram, na hivi karibuni aliweza kushare video ya Lina pamoja na DJ7 wakishare kiepe au wakishare chips kwa pamoja. Ilikuwa ni chips moja tu, na Harmonize alionekana kufurahishwa na hicho kitu na akaamua kuandika maneno fulani. Harmonize kupitia mtandao wake wa Instagram, baada ya kushare video hii hapo ya DJ7 pamoja na Lina wakila kiepe kwa pamoja, aliweza kuambatanisha na maneno akaandika, maskini kidogo wanachokipata wanakula wote, kingi cha barabu. Akaweza kuwatagi pia DJ7 pamoja na Official Lina. Kwa hiyo kutokana na hilo na tabia yake ya Harmonize kuweza kushare video kama hizi hapa, imeonekana yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanafurahishwa na mahusiano ya DJ wake DJ7 pamoja na Official Lina, na amekuwa akimkubali Official Lina kama shemeji yake. Labda tuweze kuona kama kutakuwa na collab kati ya Harmonize pamoja na Lina kutokana na ukaribu wake huu, kwa sababu muda mwingi wanakuwepo studio. Kwa hiyo Lina asipoomba collab kwa Harmonize atakuwa amefanya uzembe mkubwa sana, kwa sababu ana kila nafasi ya kuweza kushirikiana na star huyu ambaye hivi karibuni amejitoa kwenye lebo iliyomtoa ya WCB na amekuwa akifanya kazi nyingi sana na wasanii wa Afrika kama kina Fino, Scales pamoja na Eddie Kenzo kutoka nchini Uganda. Asante sana kwa kutazama Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kitu cha msingi pia nakukumbusha, ili uweze kupata taarifa pale video inapowekwa, basi ni haki yako ya msingi kuweza kubonyeza kitufe kilichochorwa alama ya kengele. Kwa hapo unaweza kujipatia taarifa pamoja na video zinapokuja. Mimi naitwa Justin Shedi, ni follow kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Justin Shedi, JUSTINSHED. Tukutane tena kwenye video nyingine, na kwa muda huu endelea kutazama video ambazo ziko hapa nyingi tu zinakusubiri wewe uweze kuzitazama. Ciao.